Kofia yangu ya pesa mingi chako sitasahau, ngoti bata yangu ya mwaka ilienda na sugar mami mumoja kule Mombasa, ilienda na sugar mami mumoja kule Utonge. Mama wakale nyanya ya Mungu, mama wakale nyanya ya Mungu, akini bambusu naona haya, akini bambusu naona haya ayo. Dunia imepinduka siku hizi nawaeleza, dunia imepinduka siku hizi nawaeleza. Sugar mami hawataki sugar daddy walika yao, sugar daddy hawataki sugar daddy walika yao. Wanataka vijana, wanachagua manyanga. Ajabu imetokea duniani, ajabu imetokea duniani. Maiyai
Ajabu, ajabu,
Jaga mbili Kimbuba Katelesi Mwere Kaumoni fire mbani moto sana eh.
yeah, kweli.
Mimi nilikuwa natafuta wafuasi.
Okay.
So wasinichukulie mbaya. Na tena naomba msamaha.
Hapo sawa, ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Ni Katelesi ndani ya CB Media TV 254 amerudi tena. Ni kurekebisha mahali aliteleza. Mashabiki wa Katelesi najua mliflock sana hivi kusema nyewe kuna vyenye anaongea na haifai kuongea hivyo kwa vinara wa Ukambani. Katombi, heshima yako imedumu. Yes, iko iko na iko sana.
Tumaima.
Maima, heshima iko. Ni kijana anataka kuingia kwa game na hivyo ndio anaingia kwa game. Yes, halo halo. Unaona siku zote ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni sauti ya sanaa. Kwenye set ni Double B Jose, na leo niko na mgeni mara ya pili. Niko na Katelesi. Katelesi, Katelesi, Katelesi wa Kaumoni Fireband. Katelesi, namna gani bwana?
Yes. Niko sawa kabisa.
Karibu sana tena leo.
Yes.
Mambo inakupeleka namna gani?
Mambo inanipeleka vizuri.
Yeah.
Vile tu fununi za hapa na pale.
Fununi namna gani bwana? Weka mambo sawa sawa bwana.
Ni vile tu kumewaka kidogo kwa moto kidogo, lakini nataka leo nizime kidogo. Nijaribu kuzima kwa moto kamewaka.
Katelesi ananiambia kwamba ile video ambayo tulifanya hapa hivi siku kama 10 na zimepita, ilikuwa imewaka moto, kulikuwa kumewaka Ukambani kote, na leo hii amekuja kusafisha rada, amekuja kuweka mambo ikuwe safi. Katelesi, hebu tuweke vizuri bwana, sasa ndio mashabiki wakuelewe bwana.
Kabisa.
Unajua last time mashabiki hawako kuelewa vizuri.
Najua juu penye hiyo rada ilienda kuna mashabiki wengi wenye hawakuniget, hawakunielewa sana.
Yeah.
Lakini point yangu haikuwa venye walichukulia. Sawa juu hii muziki yenye tunafanya inakuanga saa zingine kwa msanii mwenye ni ana grow ni ngumu kupenya bila kufanya vitu zingine.
Yeah.
So najua kuna mahali nilichomea kidogo. Kuna mahali nilichoma. Nilichoma mahali.
Hebu taja hapo, taja hapo mahali ulichoma bana, wewe namna gani?
Yes, kuna mahali nilichoma. Na sana sana wacha nipite kando kidogo. Nitumie ile indirect speech. Kuna mahali nilichoma na mashabiki wa Maima na Katombi maybe wakaumwa sana wengine.
Yeah.
Lakini kuna wale walinielewa na bado hawakuchukulia kama kitu.
Yeah.
Yes. Kuna wale walinielewa lakini hawakuchukulia kama kitu. Yes. So mimi sikuwa na mambo.
Kuna venye nilichoma nikasema ati maybe wanasikia wengine wazee walisema si watambuangi.
Yeah.
Lakini si hivyo. Nilikuwa natafuta wafuasi.
Yeah.
Ni wafuasi tu nilikuwa natafuta. So mimi sina uadui na Katombi ama Maima. Nilikuwa natafuta wafuasi. So ni unajua kuna kila mtu anakuanga na opinion yake. So opinion yangu hiyo day ilinipata hivyo. Na nikajikuta hivyo. Na mimi nilipojikuta nikakutwa na mashabiki. Lakini sasa kusafisha rada ni mimi sina ubaya na Katombi ama Maima. Na leo ndio maana nimekuchezea kidogo yao usikie hata zao nachezanga.
Nakuaminia gitaa nayo unajua. Gitaa nayo unachuna kuchuna hiyo waya unateleza kuteleza kwa hizo waya.
Kabisa kabisa. Yes.
So like unaambia mashabiki namna gani?
Mimi naweza ambia mashabiki wasione tofauti yoyote kati yangu na hawa wanamuziki wenye nilitaja hiyo siku. So mimi sina ubaya na mtu, na kwanza pia huwa nawaheshimu.
Yeah.
Juu pia wao ni wa vinara wetu.
Yeah.
So mimi sina ubaya na kusije kukakuwa na ati kutoelewana kwa mashabiki wangu na wale wa hizo bandi zingine. Juu mimi najua mashabiki ndio sisi.
Lakini uliniambia wewe huwatambui, lakini bado unacheza ngoma zao. Unajua
Kitu moja wanafaa waelewe, muziki ni siasa.
hapo ndio Yeah.
Ni kama siasa.
Kweli.
Na ukicheza muziki saa ile uko kwa hiyo industry na una perform na bado unacheza muziki na kuna vitu zingine hauingizi ndani kama ati uko na unaongopa, unakuwa na uoga. Sasa uendi, mashabiki hawapendangi hivyo. Kwanza mashabiki hawapendangi mtu muoga.
Yenyewe.
Hivyo hivyo sasa mimi nilikuwa natafuta wafuasi.
Okay.
So wasinichukulie mbaya. Na tena naomba msamaha.
Hapo sawa.
Kabisa.
Ndio hiyo sasa. Ni Katelesi ndani ya CB Media TV 254 amerudi tena. Ni kurekebisha mahali aliteleza. Mashabiki wa Katelesi najua mliflock sana hivi kusema nyewe kuna vyenye anaongea na haifai kuongea hivyo kwa vinara wa Ukambani. Katombi, heshima yako imedumu. Yes. Iko na iko sana.
Tumaima.
Maima, heshima iko. Ni kijana anataka kuingia kwa game na hivyo ndio anaingia kwa game. Na hapa Sauti ya Sanaa hatuwezi kosa kuleta sauti kama hii, kwa maana hii ni talanta iko mtaa, anajua kuteleza na gitaa, anajua kuchuna hiyo gitaa vizuri. So vinara, msikuwe na hiyo. Katelesi,
Yes.
piga tu muziki. Mimi najua tu kama mashabiki wamekubali kutoka Eastern Style.
Muziki. Yes.
Mimi najua unaenda mbali.
Kabisa na kitu chetu chenye tunafanyanga, si natugua tunaamini kama Kaumoni Fire Band.
Unaenda mbali na unaenda far. Yeah.
Tunaaminingi Mungu na mashabiki.
Yeah.
Hivyo tu.
Ile kitu iko, usiwahi tusi mtu, si ndio? Ama usijaribu kutusi mtu.
Kabisa kabisa najua. Na tena mashabiki wameshaelewa. Mimi sikuwa na mbaya na mtu yeyote.
Kweli.
Na wasije wakaniwekea lawama juu mimi nilikuwa natafuta tu ufuasi.
Okay. Ni sawa sawa. Ambia pia mashabiki venye wanakupata pale, alafu ndio at least ikuwe iko fit.
Yes, unaweza nipata kwa mtandao kama channel yangu ya YouTube. Ukisearch tu Katelesi, hata si lazima uandike mwene hapo mbele. Itajileta bado FB unaniona.
Okay. Yes. Mambo ni kama hayo. Mashabiki, tuendelee kushikilia Katelesi kama ilivyo kawaida. Until next time, ngojea story mingi bado zinakuja hapa CB Media TV 254. Jua nani kafanya, nani kasema, nini kimefanyika. Story zote tunakuletea tu hapa hivi. Thank you and thank you so much.
Nukulia ondo wazikukuwe tena mupango wewe ukaka nane mami waleile. Indi Anita nukulia ondo wazikukuwe tena mupango wewe ukaka nane mami waleile. Nesengia muno siosuwa makoka na nengi kwithi Anita wambeiye ndoti ya kweli ukoka. Nesengia muno siosuwa makoka na nengi kwithi Anita wambeiye ndoti ya kweli ukoka. Nedawisie muno siosuwa Anita wa manandioka waleile kuta masila akoka konda vyandioka. Wabindisye muno siosu Anita wa manandioka waleile kuta masila akoka konda vyandioka. Newiye wa mwingi Anita wa tiasiosu ona silale na kwiye na kitie kutemboa.
Wonde pio.
Ewiye wa mwingi Anita wa tiasiosu ona sawale na kwiye na kitie kutemboa.
Yowonie.
Tina wabuna kwatie balowa wakuanita umonezete ndetele isoka sikulu okoka. Tina wabuna kwatie balowa wakuanita umonezete ndetele isoka sikulu.